Basi huyu dada anaomba ushauri pia, anasema anaitwa Tesi, anasema kwamba Melo, naomba pia mimi unisaidie leo. Naitwa Tesi, dada yangu alisafiri akawacha watoto na mme wake nyumbani, akaenda kwa dada yetu mwingine. Alipokuwa kule akanipigia simu akaniambia niende kuangalia watoto kwake, na kwa sababu nilikuwa ninarauka kwenda kazini, nikaamka asubuhi na mapema kupitia kwake kuangalia watoto ndo niende zangu kazini. Nilipofika nilimkuta mme wake yuko na mwanamke mwingine ndani ya nyumba, hata hawajaamka kwa sababu ilikuwa ni saa 11:30. Sijamwambia dada yangu kisa hicho, nimfahamishe au nisimfahamishe? Nisaidie.
Usimfahamishe hata kabla kwanza yeye ameenda kwa wenyewe mapema, number one.
Anaitwa Tesi.
Number two, akimwambia dadake ndio amevunja ndoa.
Ukimaliza niambie basi nimpe Tesi ushauri.
Nishamaliza.
Tesi, haukukosea kwenda kwa dadako saa 11:30 asubuhi kwa sababu ulikuwa unaenda kazini. Wakati Atia anasema umefanya makosa kwenda kwa wenyewe mapema, hapo acha nikutetee. Amesema ilibidi araukie huko kwa alikuwa anapita kwenda kazini. One and two, huyu ni your blood sister, ni dada yako kabisa, dada yako ambaye mmezaliwa naye tumbo moja, na pale kuna watoto. Ikitokea kwamba dada yako amegundua kwamba uliwahi kuona kitu kama hicho na hukumwambia, atahisi umemsaliti vibaya sana, na itakuwa ni vibaya. Wewe mjuze tu na unyamaze, usimwambie cha kufanya baada ya kumjuza. Mwambie this information ninayokupa utachagua wewe utakavyoamua kuitumia. Yeah, mwambie tu kwamba nilipoenda saa 11:30 nilimkuta kuna dada mwingine ndani ya nyumba, tena kwenye kitanda chako, amelala kwenye kitanda chako, watoto walikuwa hata hawajaamka.
Amwambie.
Usimpe ushauri zaidi, mwambie kilichotokea. Wewe ripoti kilichotokea, atakavyoamua kureact na hiyo ripoti mwachie, ushauri mwachie yeye, lakini mpe ripoti, mwambie. Si utahitajika kumpa ripoti eh. Ulienda kuona watoto eh? Ulikuta nini? Nilikuta mwanamke mwingine kwa nyumba. Basi